Kitu kimoja kuhusu Harmonize ni kwamba akitua katika nchi fulani lazima akinukishe. Yaani lazima trend, atafanya jambo tu litakalomfanya aongelewe. He's very good at that. Na hiki ndicho ambacho amekifanya nchini Rwanda tangu aingie. Of course nimeshakuwekea story ya mahojiano ambayo amefanyiwa pale Rwanda TV na akamwombea msamaha Diamond Platnumz. Story na trend sasa hivi, na unajua tena tayari kashatengeneza headline na anaongelewa katika sehemu mbalimbali, mitandao ya Kenya, Rwanda, hapa nyumbani ndo usiseme. Sasa sio hilo tu, kikubwa zaidi ni kwamba amedhihirisha kwamba Wanyarwanda wanamkubali na wanampenda kwelikweli, kwa sababu sio kwa nyomi hili ambalo amekuwa akilipata kila anapo pull up sehemu. Hii hapa ni video ambayo ameshare kwenye Insta story ikimuonesha katika hili eneo hapa huko Kigali. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba mwenyeji wake ni Bruce Melodie ambaye amekuwa mwenyeji mkarimu mno, kwa sababu anazunguka kwenye gari lake la kifahari ambalo ni G-Wagon. Jamaa anamiliki G-Wagon bana. Hapa ni sehemu amekutana na dereva bodaboda wa Kigali, wanaye hawa. Hakuwaacha hivi hivi, hajawaacha mikono mitupu kama ambavyo unaona hapa anatembeza noti akigawa riziki kwa wana. Kulitokea fujo kidogo hapo kwa sababu kila mmoja anataka hivyo, lakini uzuri ni kwamba ana bodyguards, lakini bado usalama kama vile sio mzuri sana kama ambavyo unaona hapa, ilikuwa inalazimika nguvu kubwa sana itumike ili kuwazuia hawa vijana ambao walikuwa wanataka na wao vile vile wapewe pesa. Lakini hii hapa video ndio imetia fora zaidi. Nataka nikuwekee uone jinsi ambavyo hawa mashabiki wake walivyokuwa wanataka walau kumuona tu kuwa karibu naye. Kingine ambacho amenifurahisha sana Bwana Konde ni huu hapa ujumbe ambao ameandika kwenye Insta story akisema kwamba Rwanda, you are too much. Even the lady who clean my room every day, she's so cute. I can marry her. LOL. Kigali, you can't do this to me. Okay, soon you will get to know love of my life. She must be from here. Yes. Can't wait for my beauty family. Mujende Mubabirwe. Amekuwa pia akichukua maneno mawili matatu ya Kinyarwanda. So anachozungumza hapa ni kwamba Rwanda kwa mtazamo wake, wanawake wa Rwanda wamemchanganya Bwana Konde. Anasema hata yule msichana ambaye anasafisha chumba chake kila siku ni mrembo sana kiasi ambacho anaweza akamuoa hata huyo huyo. Anahamishia majeshi kule na anasema kwamba atatafuta mwanamke ambaye anaweza akawa ndo love of his life, yani akaoa kabisa Mnyarwanda, na kwamba ana hamu ya kuwa na familia huko Rwanda. Bwana Konde kaongea hivyo. Nafahamu baada ya kuachana na Kajala sasa hivi yupo single, so ni wakati mzuri kutafuta wa kuziba pengo hilo. Baada ya hapo kaingia kazini kama kawaida studio, na kama kawaida yuko na Bruce Melodie, so kurekodi kunaendelea kama kawaida. But he's having fun huko na mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Sipati picha kwa sababu hapa hajaenda kutumbuiza wala nini, ila sipati picha kama yeye na Bruce Melodie wakifanya jambo labda kuandaa show BK Arena, itakuwa noma sana kwa sababu watu wengi wana hamu ya kumuona na fanbase yake ni kubwa sana nchini Rwanda. Hii ni nzuri sana kwake kupata reaction kama hii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.